Maisha yako lazima kuwe na amani, kelele zisiwepo. Sema kwa jina la Yesu, kila kelele za kipepo kwenye baraka zangu, kwenye maisha yangu, kwenye elimu yangu, kwenye kila, katika jina la Yesu, fukuza hizo kelele, fukuza hizo kelele, fukuza hizo kelele. Pray, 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 pray. Karapasataka ropokosakaya, kila mapepo yanayopiga kelele ya kutokufanikiwa, mapepo yanayopiga kelele ya kutokuwa mzima, mapepo ya magonjwa, mapepo ya magomvi, mapepo ya mafarakano, mapepo ya kutokuolewa, mapepo ya kutokuoa, mapepo yanayopiga kelele, korabasakata, piga kelele, piga kelele, omba, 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 yafukuze in the name of Jesus. Ukawa na ugonjwa umetulia ndani, walishakuloga muda mrefu, umetulia tu ndani, wanasubiria siku umeanza kuingia kwenye uchumi wa kuanza kushika milioni 1, wauruhusu ule ugonjwa uanze kuonekana, alafu unasema nina ugonjwa, nimeugua ghafla kisukari, baada ya kuanza tu biashara yangu kufanikiwa. Hapana, walishapanda miaka ili kwamba utakapofika tu kwenye hatima ya mafanikio yako uanze kujenga nyumba nzuri, uwe na magari, uwe na nini. Sasa sisemi hayo ndio ya kwanza, hapana. Cha kwanza ni wokovu na uzima wa milele, lakini lazima tufurahie maisha duniani tumepewa na Bwana. Amesema vyote ni mali yetu, si ni watoto wake, si ni walisi wake, tunalisi pamoja naye. Basi kama tunalisi pamoja naye na majumba mazuri, sio? Unanielewa? Kwa unashangaa umeelekea kwenye mafanikio yako, ghafla kuna jambo limetokea, hela zote zimeanza kutibu ugonjwa, biashara inakuwa ndio inaenda, lakini unawekeza wapi? Kwenye matibabu. Sio, unanielewa? Sio, unanielewa? Ukijua hii siri ya miungu, hautakuta mtu anakuforce kwenda hata ibadani, maana utakuwa unajua unachokifanya. Lakini leo kwa sababu hatutaki kuelewa, tunalazimishwa hata wokovu. Mimi sitaki ulazimishwe, nataka uanze kuelewa faida. Sio, unanielewa? Kwenye biashara yako, kwani kuna mtu anakulazimisha? Ukipata njaa kuna mtu anakulazimisha? Si unatafuta mwenyewe? Hivyo hivyo tumeitwa kumtafuta. Anasema mtafuteni Bwana madam ni mchana. Saa yaja giza litafunika dunia. Giza la kukosa neno. Maandiko anasema, Nabii Amos anasema njaa ya kukosa neno. Leo watu hatushindi na neno, tunashinda na Facebook na mitandao na kila namna ya uchafu. Hatushindi na maombi. Tunakimbizana. Sisemi uache kufanya kazi. Ukiwa kazini Mungu awe na wewe. Ukiwa wapi uwe na wewe na Mungu kila mahali. Pokea neema na baraka hiyo katika jina la Yesu. Nasema pokea kwa jina la Yesu. Mambo mengine yalazimisha hata kama hutaki. Sema napokea. Halo? Anasema kakaa kimya, endelea.
Wakisema, na tungoje mpaka mapambazuko.
Wakisema Unaona, na tungoje mpaka